Dar es Salaam.
Hapa nchini TFF limevitaka vilabu vya Simba na Yanga kuhakikisha vinapeleka majina viwanja vitakavyotumiwa kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ifikapo Oktoba 8 ya mwaka huu. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema mpaka sasa timu hizo hazijapeleka majina ya viwanja vyao.
Hawajaleta uwanja mbadala, na tayari sisi taarifa tuko nazo serikalini ni kwamba kutoka serikalini tumeambiwa kwamba wa viongozi wa Simba na Yanga wameenda kuzungumza na wizara waangalie namna gani kama wanaweza kawasamehe na kuweza kutumia uwanja huu. Kwa hiyo mpaka Jumamosi tu tumeshajua, kwa sababu ili makamishna wajua wanakwenda wapi, waamuzi wanajua wanakwenda kwenye uwanja upi.
Uwanja wa Uhuru bado hujafanyiwa marekebisho, hivyo timu inayoruhusiwa kutumia uwanja wa Taifa ni Africa Lyon ambayo Jumamosi itacheza na Ndanda ya Mtwara. Maji Maji ya Songea itakuwa nyumbani kucheza na Mbao FC, wakati JKT Ruvu itacheza na Mtibwa Sugar ya kule Turiani Manungu. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeendelea leo katika viwanja viwili tofauti. Toto Africa wana Kishamapanda wamewashangaza wanamkurukumbi baada ya kuwachapa mabao 2-0 katika mchezo uliopigwa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera. Charles Mubea ana taarifa zaidi.
Mchezo huo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa soka ukipigwa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, Kagera Sugar walionekana kuwa na bahati na kulikuwa na kila dalili ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, kwani Toto Africans iliweza kujipatia bao katika dakika za nyongeza kipindi cha kwanza likifungwa na Jamal Sud. Kipindi cha pili Kagera Sugar walikuja juu wakitaka kurekebisha makosa, lakini ushambuliaji wake Christopher Edward pamoja na Dani Mrwanda walikosa nafasi za wazi na kushindwa kutikisa nyavu za Toto, na hivyo kutoa mwanya kwa wanakishamapanda hao kupachika bao la pili katika dakika ya 75 likikwamishwa kimiani na mchezaji Mohamed Sud. Mwisho wa mchezo, kocha wa Toto Halfan Ngasa amesema huo ni mwanzo mzuri kwa timu yake, ilhali kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime akipoteza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Kaitaba ameyakubali matokeo ya mchezo huo.
Na nawashukuru na nawapongeza vile vile wachezaji wangu wamefuata maelezo ambayo tuwaelekeza. Kwanza nashukuru kwa kupata ushindi katika mechi yangu ya kwanza, na nawashukuru na nawapongeza vile vile wachezaji wangu wamefuata maelezo ambayo tuwaelekeza, na kwa kweli Mungu ametujalia tumepata ushindi katika mechi ya leo. Sisi tutafanya kazi kama wametuamini kutupa timu, watuamini. Sisi tunajua tutafanya kazi na Mungu akitujalia tutaendelea kushinda.
Kikubwa kwenye game kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo sisi tunajua tuko kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Hii leo ni mechi ya 8 tu. Kwa hiyo bado ziko mechi zingine. Kwa hiyo tushafungwa tumeweka pembeni. Kwa sasa tunajipanga, tunaangalia mechi zinazokuja.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.